Asante sana Julius Msagati, na mimi nianze tu kwa kusema kuwa ikumbukwe tu kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 6 kila mwaka ni siku ya usalama wa chakula, na sisi tukaona hii siku isipite hivi hivi, basi tuweze kumwalika mratibu wa usalama wa chakula na vipodozi katika halmashauri ya jiji la Tanga, Alice Maungu, ili aweze kutufahamisha tunapozungumza usalama wa chakula tunamaanisha nini, lakini pia tuweze kufahamu nani ana haki, nani ana mamlaka ya kulinda usalama wa chakula. Basi niko naye hapa ili tuweze kuzungumza na yeye anazungumziaje kuhusiana na swala hili au siku hii ya usalama wa chakula. Habari ya saizi?
Ni njema kabisa ndugu mtangazaji.
Karibu sana, na kwa kuanza tungejitambulisha jina lako, lakini pia tunavyoelekea au tunavyosherehekea siku ya usalama wa chakula ambayo kidunia imeadhimishwa jana tarehe 7 ya mwezi wa 6, tuweze kukufahamu na mwisho wa siku uweze kutuambia tunavyozungumzia siku hii na tunavyozungumzia usalama wa chakula tunamaanisha nini. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Alice Maungu, ni mratibu usalama wa chakula na vipodozi halmashauri ya jiji la Tanga. Na tunapoongelea swala zima la usalama wa chakula, tukumbuke kwamba chakula ni kitu chochote ambacho mtu anakila ili kiweze kumwezesha kupata nguvu mwilini. Na tunapoongelea usalama sasa, usalama unahusika hasa pale mwanzo kinapotokea chakula. Kwa mfano, swala la chakula ni pana sana, lakini tunapoongelea vyakula, kuna vyakula vinavyofungashwa, kuna vyakula ambavyo ni vibichi, tunasema ni vyakula ambavyo ni perishable food, vya muda mfupi. Kwa hiyo tunaposema usalama wake sasa, tunaanzia pale kilipoanzia chakula. Kwa mfano, usalama wa chakula unaanza pale kilipopandwa, kilipokuwa, mpaka kimevunwa, kikahifadhiwa, kikaenda mpaka kwa mlaji wa mwisho. Sasa namna ambavyo kile chakula kinatunzwa au kinahifadhiwa, tunaangalia sasa usalama wake. Kwa sababu chakula kinaweza kisiwe salama pale tu, aidha kinapokuwa kimetunzwa au kikachafuliwa. Kwa hiyo tunaposema usalama, tunaangalia mambo mengi, kwamba aidha kimechafuliwa au kimetunzwa katika mazingira yasiyo salama. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa kimechafuliwa, maana chakula kikichafuliwa kikaitwa sio salama, inamaanisha kwamba aidha kimekuwa contaminated, yani kimechafuliwa. Labda mtu amekuja akashika, lakini katika kushika kwake mikono yake ikawa ni michafu, ina vimelea vya wadudu ambavyo akila hicho chakula kinapelekea yeye kupata shida au kupata maradhi. Kwa mfano magonjwa ya kuhara, kutapika na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na vyakula. Au unaweza ukala food poison, sumu kupitia chakula. Kwa hiyo namna ambavyo tunasema si salama ni kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla tunapozungumzia usalama wa chakula, ni nani anapaswa kuzingatia swala zima la usalama wa chakula? Ni kila mtu, kwa sababu kila mtu anakula chakula, si ndio? Kwa hiyo mimi siwezi kusema nahitaji chakula salama, lakini mwingine apate chakula ambacho si salama. Kwa hiyo kwenye familia tunatakiwa kuandaa chakula katika mazingira yaliyo salama. Mtu binafsi anatakiwa kula chakula ambacho ni salama. Tukisema chakula ambacho ni salama, hata zile njia ambazo zinapelekea kukichafua hicho chakula kisiwe salama, tunatakiwa pia kuzingatia. Ndio maana tunasema usalama wa chakula. Kwa hiyo yule anayekiandaa, yule anayekila, wote wanahitaji kuangalia zile kanuni na taratibu za usalama wa chakula.
Mtazamaji wa Tanga Television ambao unafuatilia mahojiano haya, tumeweza kufahamu, lakini pia mwisho wa siku ameshalijibu swali letu kwamba ni nani anapaswa kulinda usalama wa chakula. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, mimi na wewe, ni kila mmoja na nafasi yake katika kulinda na kuhakikisha usalama wa chakula. Wewe ni mratibu wa chakula na masuala ya vipodozi.
Yeah. Ndio.
Labda katika kuhakikisha usalama wa chakula katika halmashauri ya jiji letu la Tanga, nyie kama ndio watu ambao mna dhamana ya kuhakikisha utaratibu wote, ni vitu gani au ni utaratibu gani ambao mmejiwekea au ni vitu gani ambavyo mnavifanya kuhakikisha usalama wa chakula upo kwa wananchi au kwa watumiaji au walaji wa hivi vyakula?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa swala la halmashauri ya jiji la Tanga tumejipanga vizuri sana. Chini ya mkurugenzi wetu Daudi Maeji, tuna mpango kazi kupitia idara ya afya na tunafanya kazi kupitia huo mpango kazi. Mpango kazi huo ni pamoja na kuondosha bidhaa za chakula ambazo sio salama Pamoja na vipodozi ambavyo si salama. Lakini kwa sababu leo tunaongelea swala la chakula, tumejipanga vizuri. Hata wiki zilizopita tulikuwa tukiendelea kufundisha na kuelekeza wenzetu wazalishaji wa chumvi kuhusiana na swala zima la uongezaji madini joto. Tunaposema usalama wa chakula ni mpana, hata chumvi pia inatakiwa kuwa salama. Chumvi inayozalishwa Tanga, tumejaliwa na migodi mingi ya uzalishaji wa chumvi. Kwa hiyo tulikuwa tunapita, tunatoa elimu kuhusiana na swala zima la kufata taratibu na kanuni na sheria za kuongeza madini joto kwenye chumvi. Kwa hiyo Tanga tuko vizuri sana.
Asante sana, nikushukuru dada Alice kwa somo zuri na kwa uchache umeweza kutuelezea kuhusiana na swala zima la usalama wa chakula. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Mpenzi mtazamaji, natumaini kwa uchache umeweza kufahamu swala zima la usalama wa chakula, lakini pia kikubwa ni nani anapaswa au ni nani anatakiwa kuhakikisha usalama wa chakula. Jibu limeshapatikana, mimi na wewe, kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akahakikisha usalama wa chakula kuanzia pale anapokitengeneza mpaka kinapofika kwa mlaji. Na sasa turudi kwa Julius Msagati kuendelea na taarifa nyingine.